Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo nilizonazo leo ni taarifa za usajili. Yanga na Aziz Ki, mambo yanazidi kunoga. Maandalizi ya Yanga kumtambulisha Steven Aziz Ki yanazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii. Unaambia kwamba kama sio usiku wa leo basi tungoje kesho, Steven Aziz Ki anatambulishwa ndani ya Yanga. Yanga wana mbwembwe hizi sio za kawaida, wana mambo fulani hivi yani, we acha tu. Kupitia akaunti yao ya Instagram wameweka caption, kwanza wameweka picha ambayo inaonyesha kama unakumbuka ile guard au parade, nasema guardi au parade ambayo ilikuwepo wakisherehekea ubingwa, lakini pia na lile gari shangwe, wingi wa mashabiki, mafuriko yote wakati wakileta kombe katika jiji la Dar es Salaam. Nadhani unakumbuka. Wameposti picha hiyo na wameweka caption wakizungumzia swala la utambulisho wa mchezaji ambaye ni Aziz Ki. Wanasema hivi: ule wakati wa kutangaza usajili wa mchezaji mkubwa anayekuja klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati unakaribia. Tunaomba kama wewe sio mwananchi basi ni vyema ukatafuta mchezo mwingine wa kushabikia kabla ya msimu kuanza. Hashtag Return of Champion. Ni ujumbe wa Yanga wakizungumzia usajili wa Aziz Ki. Kisha wakiweka video fulani hivi na graphics zimetulia, sio kawaida. Graphics zimetulia kwa kiwango kikubwa, kiwango cha international, na jamaa anayeonekana kwenye video hiyo ameshika funguo. Huyu anaitwa Aziz Ki. Ki kwa Kiswahili funguo, funguo kwa Kiingereza key. Haya basi, nadhani utakuwa umeelewa. Graphic hiyo inaonyesha jamaa ambaye amebebelea funguo, na chini wameweka caption tena, wanasema hivi: wananchi kaa tayari, tunatoa tena ombi na ushauri, kama wewe sio mwananchi basi ni vyema ukatafuta mchezo mwingine wa kushabikia kabla ya msimu kuanza, mtatushukuru baadaye. Hashtag Return of Champion. Yes, ni ujumbe kwa mara nyingine tena wakiwatahadharisha. Yaani hii ni wanaiogopesha Simba, nadhani kwamba usajili wanaofanya sio msajili wa kawaida, usajili mkubwa, international registration, niseme hivyo kama nitakuwa nimeeleweka. Kupitia post hiyo kuna baadhi ya comment. Mtu wa kwanza kucomment ni Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga hiyo hiyo. Amecomment kwa kuandika hivi: nyie watoto mnataka muibwe, nyie watoto mnataka muibwe, anaandika hivyo. Na taasisi kubwa mtupe tabu kutengeneza vijana wapya. Hii hata TCRA wakiona watastuka, kuna nini nchi hii, tumevamiwa au? Haji Sunday Manara na mbwembe. Haya, Haji Adam amekuja kureply katika posti na comment hiyo na kuandika hivi: yo ni kwema. The Chicharito anasema hivi, sisi ndio sisi. Anaitwa Official Nandi TZ anasema hivi, wajeuri waacheni tu. David Felician tena anasema da ni noma kweli, sio utani. Graphics za Yanga zimekaa poa kuliko kawaida, zimetisha hakika, na mimi mwenyewe zimenistua, na wewe mwenyewe ukizitazama zitakustua. Lakini haya yote ni utambulisho wa Steven Aziz Ki. Kuanzia sasa anatambulishwa kwa sababu ashamaliza kila kitu. Naona kila mtu anazungumzia usajili wa Steven Aziz Ki, hata Haji Sunday Manara mwenyewe amezungumzia usajili huo. Mambo ndivyo alivyo. Yanga kumsajili Steven Aziz Ki, lakini kiasi fulani kama amesemwa sana kuliko hata wachezaji wengine ambao tumeshuhudia wanasajiliwa katika timu hiyo. Unahisi kuna lipi jipya, lipi la ziada? Atafanya makubwa kulingana na ambavyo anazungumziwa sana kwenye mitandao, au utakuwa na lipi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.